Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi ja'ala shahra ramadana ayyaman ma'dudat wa ja'ala umra al-insan bal wa hayatahu kullahu ayyaman ma'dudat, wa in kanat bit'idad al-a'wam was-sinin bal hiya fi al-haqiqa ayyamun ma'dudat. Wassalatu wassalamu ala nabiyyihi al-karim alladhi hathana khilala shahr Ramadan wa baqiyati shuhuri as-sana بفعل المأمورات وترك المنكرات والمنهيات، محمد بن عبد الله، فصلوات ربه وسلامه عليه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله ربه بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، إخوة الإيمان، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل، ألا فقد فاز المتقون. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote ninakuhusieni bila ya kusahau kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hakika na bila shaka wamefaulu na kufanikiwa wale wote wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuyatekeleza yale yote aliyoyaamrisha na kuyaacha yale yote aliyoyakataza. Ndugu zangu katika imani, tunaelekea kuikamilisha wiki ya pili tokea tulipoukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Miongoni mwa fursa adhimu zilizokuwepo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliziacha huru nafsi zetu kutokana na vitimbi na ushawishi wa shaitani. Hii ni moja kati ya fursa adhimu zilizokuwepo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, baada ya kuikamilisha ibada hii tukufu na adhimu, ibada ya funga ambayo ni sawa na ibada zingine, ni kwamba hizi ni ibada tatajaddad wa laisa biadati tatakarrar. Ni ibada ambazo kila siku inakuwa ni ibada mpya na si utamaduni au mazoea, basi tukazifanya ibada hizi kwa mazoea. Nini yatupasa tufanye baada ya kukamilisha ibada hii, na hasa hasa katika mwezi ambao ni maalumu uliokwisha kamilika? Ndugu zangu katika imani, kila mmoja wetu anapaswa kuilinda saumu yake na anapaswa kuulinda mwezi wake mtukufu wa Ramadhani ambao amekwisha ukamilisha, na hapo hapo akifanya maandalizi yaliyokuwa mazuri kwa ajili ya Ramadhani ijayo, endapo Mwenyezi Mungu atamjalia umri na afya. Tunazilinda vipi ibada zetu tulizozifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tunaulinda vipi mwezi mtukufu wa Ramadhani ndani ya miezi mingine iliyobaki, na vipi tusiichafue ibada yetu ya saumu? Ndugu zangu, kama nilivyosisitiza kwamba hizi ni ibada ambazo tatajaddad, zinakuja ni mpya. Usije ukadhani kwamba Ramadhani ya mwaka jana kama uliharibu basi utaitengeneza kwa Ramadhani inayofuata, jambo ambalo kwanza huna uhakika nalo kwamba utakuwepo, na hata ukiwepo, je, utakuwa na afya kama ulivyokuwa katika Ramadhani iliyopita? Tusijipe matumaini hayo kwa kuzifanya ibada zetu kwa kuzilipua lipua kwamba muda bado upo.
Nitairekebisha ibada hii kwa ibada inayofuata. Ramadhani hii kama niliharibu, basi nitatengeneza, nitarekebisha kwa Ramadhani inayofuata. Hakuna mwenye uhakika, kwa hiyo tusijipe matumaini hayo. Ndugu zangu katika imani, tumefanya mambo mengi katika kipindi cha mwezi wa Ramadhani, ikiwemo kusoma sana Qur'ani, kutoa sana sadaka na kisimamo cha usiku, i'tikafu na mengineyo mengi mazuri tuliyofanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Haya yote yanapatikana katika miezi mingine. Usomaji wa Qur'ani bado unapatikana katika miezi yote iliyobaki 11. Qiyamul Laili pia vile vile ipo katika miezi mingine yote 11, japokuwa inawezekana utaratibu ukabadilika kidogo tu. Na namna tulivyojikataza na kuzizuia nafsi zetu na mambo yote yanayomkera Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi wa Ramadhani, basi haya pia yanatakiwa tuyafanye katika miezi iliyobaki. Tukifanya hivyo, ndugu zangu katika imani, kwa kuyafanya, kwa kuyaendeleza mazuri hata baada ya Ramadhani, kwanza tutakuwa tumezitendea haki nafsi zetu, lakini tutakuwa tumezifanya ibada kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na si vinginevyo. Ndugu zangu katika imani, lipo tukio moja ambalo linatupa somo kwa munasaba huu wa kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwamba hizi ibada tulikuwa tukizifanya vizuri, basi tuendelee nazo. Siku alipofariki Mtume sallallahu alayhi wasallama, masahaba hawakutarajia kuondokewa na mtu muhimu katika maisha yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ila akhiri al-aya. Hakika mmekuwa na kigezo chema kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallama katika maisha yetu yote. Tuna kigezo chema kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maisha yetu ya kiimani, maisha yetu ya kiibada, maisha yetu ya kijamii, haya yote tunalo la kujifunza, tunayo ya kumuiga mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi kama kijana kabla hata ya utume, mpaka akaitwa Sadiqul Amin, lakini aliishi kama mume, aliishi kama baba, aliishi kama babu, aliishi kama mwalimu. Na ndio maana tunasema katika maisha yako yote unalo la kujifunza kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mtu ambaye alikuwa ni wa muhimu namna hii, siku alipoondoka, masahaba walipatwa na mshtuko, wakafadhaika kwa kiasi kikubwa sana. Hawakutarajia mtu ambaye ndio kioo cha maisha yao, walitarajia kwamba angebaki nao milele. Sasa siku alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallama, fadhaa iliyowapata masahaba, mpaka sahaba mmoja akasema, hapana, huyu hajafariki bali amelala tu. Na kwa kuwa alikuwa amefadhaika kwa kiasi kikubwa, na huyu si mwingine bali ni Umar bin Khattab radhiallahu anhu, akasema kwa kuwa amelala na hajafariki, basi nisisikie mtu anasema Muhammad amefariki, na kama mtu atasema Muhammad amefariki, basi kichwa chake ni halali yangu, nitamkata kichwa. Mpaka aliporudi Abu Bakar Siddiq, ambaye hakuwepo katika mji wa Madina wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anafariki, kawakuta masahaba wamefadhaika, na akaisikia kauli ya Umar kwamba huyu amelala na hajafariki, na nikimsikia mtu anasema amefariki, basi nitamkata kichwa. Abu Bakar Siddiq moja kwa moja akaingia mpaka ulipokuwa umewekwa mwili wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, na akamtazama Mtume na akathibitisha kwamba amefariki.
Akayasema aliyoyasema. Lakini kubwa na muhimu zaidi ni lile alilolisema kuwaambia masahaba ambao walikuwa wapo katika fadhaa kubwa, ambao ndilo somo kwetu sisi. Alisema Abu Bakar Siddiq, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat wa man kana ya'budu Allaha fa inna Allaha hayyun la yamut. Kama kuna mtu alikuwa anafanya ibada kwa ajili ya Muhammad, basi atambue ya kuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekwisha fariki. Na kama kuna mtu alikuwa anafanya ibada kwa ajili ya Allah kupitia muongozo wa Muhammad, basi atambue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yupo hai na hafariki. Ndugu zangu katika imani, somo tunalolipata katika tukio hili ni kwamba kama kuna mtu alikuwa anafanya ibada kwa ajili ya Ramadhani, fa Ramadhanu qad intaha, basi Ramadhani imekwisha. Na kama mtu alikuwa anafanya ibada akijipinda katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo, hafi, na hata katika miezi mingine bado yupo. Tuendelee kusoma Qur'ani hata katika miezi mingine kama tulivyofanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuendelee na qiyamul layl. Qiyamul layl ipo miezi yote, ipo siku zote. Na hata ibada ya saumu pia vile vile ipo katika miezi yote. Tofauti ni kwamba saumu ya mwezi wa Ramadhani ni saumu ya faradhi, ni lazima, labda kwa mtu mwenye dharura. Saumu mabaada Ramadhan, saumu inayopatikana baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni saumu ya tatawwu, ni saumu ya sunna, lakini bado saumu zipo. Kwa hiyo kuanzia ibada yenyewe ya saumu ipo hata baada ya Ramadhani, ikianziwa na saumu ya sita, siku sita katika mwezi wa Shawwal. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, atakayefunga mwezi wa Ramadhani kisha akafuatisha na siku sita katika mwezi wa Shawwal, malipo yake itakuwa sawasawa na mtu aliyofunga mwaka mzima. Siku 30 jumlisha na siku sita zinakuwa siku 36 ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala matendo mema analipa kuanzia 10. Maana yake hizo siku 36 ukizidisha mara 10 ni sawa sawa na 360 idadi ya siku katika mwaka. Sasa ibada ya funga bado ipo ikianziwa na sita, lakini kuna funga ya kila wiki ambayo ni Jumatatu na Alhamisi, na kuna funga ya kila mwezi katika masiku meupe, siku tatu katika kila mwezi, 13, 14 na 15. Kwa hiyo kama tulikuwa tukifunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi tuendelee na saumu, na saumu za sita pia vile vile. Na hata alipotuambia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba katika pepo kuna mlango maalumu, mlango huu umeandaliwa kwa ajili ya wale waliokuwa wakifunga, mlango huu ukiitwa Babu Rayyan. Hawatoingia peponi kupitia mlango huu isipokuwa wale waliokuwa na sifa ya kufunga saumu ya faradhi, lakini pia vile vile saumu za sunna, si saumu ya faradhi peke yake. Ndugu zangu katika imani, bado tunasisitiza kwamba tuilinde saumu yetu, tuulinde mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani ambao umemalizika, kwa kuyafanya yale mazuri ambayo tumejitahidi katika siku 30, siku 29, basi tuendelee nayo hata katika miezi mingine, yawe ya faradhi yawe ya sunna, tuendelee nayo kuyafanya. Kwa kufanya hivyo ndipo tutakuwa tumeilinda saumu yetu, huku tukijiandaa maandalizi yaliyokuwa mazuri kwa ajili ya Ramadhani ijayo, endapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia uhai na salama. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'il mu'minin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwata al-iman, usikum wa nafsi maratan thaniya bitaqwallahi azza wa jalla, la faqad faza almuttaqun. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu katika imani, kwa mara nyingine tena ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ambaye amejalia mwezi wa Ramadhani ikawa ni masiku machache tu yenye kuhesabika, bali na akajalia maisha yetu yote pia vile vile ni masiku machache yenye kuhesabika. Hata kama tutahesabia umri wetu kwa miaka, lakini kwa ujumla ni masiku machache yenye kuhesabika. Ndugu zangu katika imani, tujalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamjalia mmoja wetu umri wa miaka 50. Umri wa miaka 50 ni sawasawa na siku 18,000. Toa umri ambapo bado alikuwa sio mukallaf, hajawa baligh, jalia tunatoa miaka 15 ambayo sawasawa na siku 5,400. Maana yake unabakiwa na siku 12,600. Bado ni siku ambazo zinahesabika. Katika hizi siku 12,600 ndipo utahesabiwa kwa kila ulilolifanya na kila ulilolisema, yanaandikwa, yanadhibitiwa, na siku ya siku utakuja kufunuliwa. Iqra kitabak kafa binafsika alyawma alayka hasiba, soma kitabu chako mwenyewe. Sasa kila mmoja wetu ajitazame, anapenda kukisoma kitabu chake cha amali kikiwa vipi. Vile unavyopenda fanya juhudi. Kila mmoja atapenda akisome kitabu chake kikiwa kizuri, kinamfurahisha yeye mwenyewe kabla ya mtu mwingine yeyote yule. Haya ndio matamanio yetu. Kila mmoja anatamani hivyo, lifanyie juhudi. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, laisa biamaniyikum wala amanii ahli alkitab ma ya'mal su yujza bihi, si kama mnavyotamani tamani au wanavyotamani watu wa ahlul kitab. Ukifanya baya basi utalikuta. Mambo hayaendi kwa kutamani, mambo yanakwenda kwa juhudi. Kama katika hizo siku ambazo tumezipigia hesabu utahesabiwa kwa kila ulilolifanya na kila ulilolisema, basi kuwa makini na unaoyafanya na unaoyasema, utakuja kuyakuta. Unapenda yawe vipi, yafanyie juhudi. Yapi huyapendi, fanya juhudi kuyaepuka. Hakuna mtu anapenda afunuliwe kitabu chake aone makosa tu makosa. Fanya juhudi ya kuyaepuka hayo makosa. Kila mmoja wetu anapenda daftari lake likifunguliwa aone ni tiki tu. Fanya hizo juhudi, na si kwa kutamani. Laisa biamaniyikum, si kama mnavyotamani, wala amanii ahli alkitabu, wala si kama wanavyotamani ahli alkitabu. Man ya'mal su yujza bihi, ukifanya baya basi utalipwa kwa hilo baya na utalikuta siku ya Kiyama, na hutompata kumlaumu isipokuwa nafsi yako mwenyewe. Ibadallah, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma nas'aluka ridhaka anil khulafa'ir rashidin Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali ibn Abi Talib wa baqiyati sahabati Rasulillah. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azim yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wa aqimis salah.